Wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ali Khamis, ni mwanafunzi wa kozi ya udaktari kutoka katika Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Kampala nchini Tanzania. Pia ni mkuu wa kitengo cha afya ya binadamu katika Jumuiya ya Wanafunzi wa Afya Zanzibar ama ZAHESO. Kufuatia siku ya homa ya ini duniani, kwa lugha ya kitaalamu inaitwa World Hepatitis Day, basi jumuiya yetu ya ZAHESO imeandaa makala fupi inayozungumzia homa ya ini. Kwanza kabisa tungetambua ya kwamba siku ya homa ya ini duniani hufanyika tarehe 28 mwezi wa 7 kila mwaka, na hufanyika kwa ajili ya kuinua mwamko wa homa ya ini. Na homa hii, katika siku ya kuadhimisha homa hii ya ini, basi mara nyingi tunajikita zaidi kuangalia homa ya ini inayosababishwa na virusi. Na ugonjwa huu unasababisha matatizo mengi ya kiafya ambayo ni hatarishi kwa maisha. Na miongoni mwa athari mbaya za ugonjwa huu ni saratani ya ini au kansa ya ini. Na baada ya kujua ni lini siku ya homa ya ini duniani inaadhimishwa, basi pia tungetambua ni nini homa ya ini, au kwa kitaalamu tunaita hepatitis. Ni nini hepatitis? Homa ya ini ni uvimbe katika ini. Kwa lugha fupi ya kitaalamu ni inflammation of the liver. Ugonjwa huu mara nyingi husababishwa na virusi mbalimbali. Virusi ambavyo kwa kitaalamu vinaitwa hepatitis virus. Na pia ugonjwa huu unaweza ukasababishwa na ulevi na hata madawa. Madawa mbalimbali yanapotumika vibaya, basi pia yanaweza yakawa ni sababu ya ugonjwa huu. Pia kuna sababu nyingine zinazoweza kupelekea ugonjwa huu, lakini sababu kuu ni hizi ambazo tumeshazitaja. Na kama tulivyosema awali ya kwamba siku ya homa ya ini duniani tunaangalia zaidi homa ya ini inayosababishwa na virusi, basi moja kwa moja tuangalie homa ya ini inayosababishwa na virusi au kwa lugha ya kitaalamu tunaita viral hepatitis. Kuna aina kuu tano ya virusi vinazosababishwa na homa ya ini, au kuna aina kuu tano ya virusi ambavyo vinasababisha homa hii ya ini, na aina hizi zimepewa majina A mpaka E. Kwa hivyo aina hizi ni A, B, C, D pamoja na E. Na aina zote hizi zinasababisha homa ya ini, lakini virusi hivi vinatofautiana, na hivyo basi kuna tofauti zinapatikana katika njia za maambukizi, pia ukubwa wa athari ya maradhi ambazo au ambayo inapelekewa na aina hizi, na pia njia za kujikinga zinaweza zikawa tofauti kulingana na utofauti wa virusi ambavyo vinasababisha homa hii ya ini. Homa ya ini inayosababishwa na aina ya kirusi B pamoja na C ni sababu kuu inayopelekea saratani ya ini au kansa ya ini, na hata vifo vingi ambavyo vinatokana na homa ya ini basi ni kwa sababu ya aina hizi mbili za virusi. Na kusudia kwamba kirusi aina B na C ndiyo chanzo kikuu ya kansa ya ini pamoja na vifo vingi vinavyotokea kwa sababu ya homa ya ini au hepatitis. Kwa vile tumesema ya kwamba athari nyingi na athari kubwa zinatokana na kirusi aina ya B pamoja na C, basi tutajikita zaidi kuangalia aina hizi mbili.
Na moja kwa moja tuanze kuangalia homa ya ini inayosababishwa na kirusi aina ya B, na tuangalie ni njia gani ambayo au ambazo maradhi haya yanaweza kuenea. Njia kuu ambayo maradhi haya yanaweza kusambazwa au kuenea basi ni kupitia majimaji kutoka kwa mtu ambaye ameambukizwa na ugonjwa huu. Na majimaji haya yanaweza yakaenea au kumpata mtu kwa njia zifuatazo. Na kama tunavyosema ya kwamba njia hizi zinaweza kuchangiwa na mambo yafuatayo, lakini kabla ya kuyataja haya mambo, tunatakiwa tujue ya kwamba majimaji ambayo tunayakusudia na yanakusudiwa katika uenezaji wa maradhi haya ni maji yanayotoka katika njia za uzazi, hasa hasa katika uume na uke wakati wa kujamiiana, na pia damu ambayo inamtoka mwanamke katika ada yake, tukikusudia hedhi, lakini pia mate. Vyote hivi vinaweza vikachangia au vikajumuishwa katika majimaji ambayo. Njia ya kwanza ambayo majimaji haya yanaweza kumpata mtu na kuwa ameambukizwa ni kupitia kujamiiana na mtu mwenye ugonjwa huu. Mtu ambaye hana ugonjwa huu anapojamiiana na mtu mwenye maambukizi, inakuwa ni njia ya kuenea kwa ugonjwa huu. Pia kutumia vitu vyenye ncha kali kama sindano kwa kushirikiana zaidi ya mtu mmoja. Hii ina maana ya kushare vitu vyenye ncha kali. Wanapojidunga sindano, ile damu na majimaji mengine zinaweza zikapelekea katika maambukizi ya maradhi haya. Lakini pia kutoka kwa mama aliyeambukizwa kwenda kwa mtoto wakati wa kujifungua, maradhi haya yanaweza kuenea kupitia njia hii. Na vile vile kugusa damu kutoka katika vidonda vilivyokuwa wazi vya mtu ambaye ameathirika, mtu anaweza akachukua maambukizi kutoka sehemu hizo. Baada ya kuangalia njia ambazo ugonjwa huu unaweza kuenea, basi tuende moja kwa moja kuangalia dalili za ugonjwa huu. Na hapa katika dalili tutaangalia dalili za ugonjwa huu unaosababishwa na virusi aina ya B pamoja na aina ya C, kwa sababu virusi hivi vinasababisha dalili zenye kufanana au athari zenye kufanana. Kwa hivyo tutaangalia dalili kiujumla za maradhi haya au homa hii ya ini inayosababishwa na virusi aina ya B pamoja na C. Watu wengi huwa hawaoneshi dalili zozote za ugonjwa wanapopata maambukizi mapya. Kwa maana mtu anapopata maambukizi mapya anaweza asionyeshe dalili yoyote, lakini hata hivyo baadhi ya watu wanaweza kuonyesha dalili zifuatazo. Homa ya manjano. Homa ya manjano kwa maana umanjano katika macho na katika ngozi. Hii kwa lugha ya kitaalamu tunaita jaundice. Pia dalili nyingine ni kukojoa mkojo wenye rangi nyeusi. Pia dalili nyingine ni kuchoka sana, pia kichefuchefu, kutapika pamoja na maumivu ya tumbo. Na maumivu ya tumbo mara nyingi yanakuwa ni sehemu ya juu ya tumbo upande wa kulia, na hii ni kwa sababu sehemu hii ndipo ini linapopatikana. Pia dalili nyingine ni kuvimba kwa tumbo, na hii ni athari ambayo inajitokeza baadaye, ni kuvimba kwa tumbo au tumbo kuwa kubwa. Kwa lugha ya kitaalamu tunaita ascites. Pia baadhi ya watu hupata matatizo ya kufeli kwa ini na kupelekea ini kutokufanya kazi zake vizuri na hatimaye kifo kinaweza kikatokea.
Lakini kama tulivyosema awali, pia athari nyingine ambayo inasababishwa na homa ya ini ni kupelekea saratani ya ini au kansa ya ini, na hii inakuwa ni kwa baadhi ya watu. Naam, hizi ni baadhi ya athari au dalili za ugonjwa huu wa homa ya ini. Na sasa tuangalie matibabu kiujumla yanakuwaje kwa mtu ambaye amepata homa ya ini. Kwanza kabisa, ugonjwa huu kwa sasa hautibiki. Mpaka sasa hakuna dawa ambayo inajulikana kutibu ugonjwa huu na kuondoa kabisa. Lakini matibabu ya ugonjwa huu yanayotolewa na wataalamu wa afya hupunguza athari au athari mbaya ambazo zinatokana na ugonjwa huu, na hivyo basi humsaidia mgonjwa kupata nafuu na kumwokoa na athari mbaya za ugonjwa. Kabla ya kuendelea katika kipengele chengine, kuna tanbihi ndogo hapa napenda kuitoa, nayo ni kwamba pale tuliposema kwamba ugonjwa huu hautibiki na matibabu yake hayapo kwa sasa, tunakusudia ugonjwa unaosababishwa na kirusi aina ya B, kwa sababu kuna tofauti ndogo ambazo zinapatikana baina ya ugonjwa unaosababishwa na kirusi aina ya B na aina ya C. Kwa hivyo ugonjwa ambao unasababishwa na kirusi aina ya B ndio ambao hauna matibabu yake ya kuponyesha moja kwa moja, na hivyo basi hii inajenga tofauti kati yake na ugonjwa ule unaosababishwa na kirusi aina ya C. Na pia katika kujikinga na ugonjwa huu unaosababishwa na kirusi aina ya B ni kutumia chanjo. Ni kwamba ugonjwa huu unaosababishwa na kirusi aina ya B unaweza kukingika au mtu anaweza kujikinga kwa ugonjwa huu kwa kutumia chanjo au kwa kupata chanjo ambayo ni salama na yenye kufanya kazi vizuri. Na kwa vile tumesema ya kwamba ugonjwa huu unakingika kwa kutumia chanjo, basi tungeangalia kidogo chanjo ya ugonjwa huu wa homa ya ini unaosababishwa na kirusi aina ya B. Tukianza kwa watoto wachanga, hawa wao wanatakiwa wapate dozi ya kwanza ya chanjo hii muda mfupi baada ya kuzaliwa. Na Shirika la Afya Duniani WHO inapendekeza ndani ya masaa 24 ya yule mtoto anapozaliwa, basi dozi ya kwanza iweze kupatikana, na dozi hii ifuatiwe na dozi mbili au tatu ili kukamilisha mlolongo wa dozi hizi. Na kwa kawaida mlolongo wa dozi hukamilika kwa miezi 6, lakini inaweza muda ukaongezeka. Na vile vile watoto na vijana ambao wapo chini ya umri wa miaka 19 ambao hawajapatiwa chanjo hii, basi ni muhimu na ni jambo zuri kuwapatia chanjo hii ili waweze kujikinga na maradhi haya. Pia kuna makundi mbalimbali ambayo yanashauriwa na ni vizuri kupata chanjo ya homa ya ini inayosababishwa na kirusi aina ya B, na makundi haya ni kama yafuatayo. Kwanza kabisa, mtu ambaye mkewe au mumewe amegundulika na ugonjwa huu, basi ni muhimu kupatiwa chanjo mtu huyo. Pia watu wanaotumia vitu vyenye ncha kali kwa kushirikiana, nikimaanisha kushare vitu vyenye ncha kali kama vile sindano, kama vile wanavyofanya watumiaji wa madawa ya kulevya, basi watu hawa Ni lazima au ni muhimu kwao kuwahishwa kutumia chanjo hii ya homa ya ini inayosababishwa na kirusi aina ya B. Pia wafanyakazi wa afya, pia mtu aliyefanyiwa udhalilishaji wa kijinsia kama vile ubakaji, nao hawa ni muhimu kupatiwa chanjo ya homa ya ini aina hii. Lakini vile vile watu wote au mtu yoyote ambaye anataka kujikinga na ugonjwa huu, basi ni muhimu na ni jambo zuri kwake kuwahi kupata chanjo ya maradhi haya. Lakini bila kusahau wazee wenye watoto wachanga wasidharau chanjo hii, kwa sababu ni kinga inayosaidia sana. Na kitu cha kuzingatia ni kwamba chanjo hii hutolewa kwa wale watakaopimwa na kukutwa hawana maambukizi ya kirusi hiki aina ya B. Kwa maana mtu ambaye atapimwa na akagundulika kwamba hana maambukizi, basi mtu huyo atapatiwa chanjo hii aina au chanjo hii ya kujikinga na kirusi aina ya B. Baada ya kuona chanjo inayotolewa kwa ajili ya kujikinga na maambukizi ya homa ya ini yanayosababishwa na kirusi aina ya B, moja kwa moja tuangalie homa ya ini inayosababishwa na kirusi aina ya C. Na homa hii tumesema kwamba dalili zake zinafanana sana na homa ya ini inayosababishwa na kirusi aina ya B, isipokuwa kuna mambo machache ambayo yanatofautiana, na mambo yenyewe hasa hasa yapo katika njia ya ueneaji wa maradhi haya. Tukianza katika ueneaji wa maradhi haya ya homa ya ini inayosababishwa na kirusi aina ya C au kwa jina la kitaalamu tunaita hepatitis C, ni kwamba homa hii husababishwa na damu, kupitia damu. Mtu ambaye ameathirika akiweza kueneza damu yake kwa mtu ambaye hajaathirika, basi hiyo inakuwa ni njia kuu na ni njia pekee ambayo mtu huyo anaweza akapata maambukizi ya maradhi haya. Na damu hii inaweza ikaenezwa kwa njia zifuatazo. Kwanza ni matumizi ya vitu vyenye ncha kali kwa njia ya kushirikiana. Kwa lugha fupi tunasema ni kushare vitu vyenye ncha kali kama vile sindano. Pia uchangiaji wa damu na uingizaji wa damu au uingizaji wa damu kwa mtu ambaye mwenye upungufu wa damu, damu ambayo bado haijaangaliwa vizuri kwa njia za kitaalamu. Hii inaweza ikawa ni chanzo cha kupata maambukizi haya. Kwa lugha fupi ya kitaalamu wanaita unscreened blood transfusion, ambayo mtu anaingiziwa damu haijaangaliwa vizuri kwa njia za kitaalamu. Pia njia nyingine ni ngono inayosababisha utokaji wa damu, na mara nyingi hii inakuwa ni pale mtu anapomuingilia mwenziwe kinyume na maumbile. Asilimia kubwa mtu huyo atasababisha utokaji wa damu. Na pia katika hii ngono ambayo inasababisha utokaji wa damu, ukiacha hiyo kuingilia kinyume na maumbile, basi hata vitendo vya udhalilishaji kama ubakaji navyo vina asilimia kubwa ya kuweza kusababisha utokaji wa damu na kuenea kwa maradhi haya ya homa ya ini ambayo inasababishwa na kirusi aina ya C. Lakini tukiacha njia za kuenea kwa maradhi haya, kuna tofauti nyingine ya hii homa ya ini inayosababishwa na kirusi aina C. Nayo tofauti hiyo ni kwamba ugonjwa huu hauwezi kuenezwa kwa kunyonyesha Au kugusana na mtu mwenye maambukizi, kwa maana mtu hawezi kupata maambukizi ya ugonjwa huu kwa kukumbatiana au kumbusu mtu mwenye maambukizi. Lakini tofauti nyingine inayopatikana baina ya ugonjwa wa hii homa ya ini inayosababishwa na kirusi aina ya C na ile ya B ni kwamba katika matibabu pia kuna tofauti. Na tofauti gani? Ni kwamba hii inayosababishwa na kirusi aina ya C matibabu yake yapo na mtu anaweza kupona moja kwa moja, isipokuwa homa hii mpaka sasa hakuna chanjo ya ugonjwa huu. Kwa maana hii ni tofauti na ile ya kwanza inayosababishwa na kirusi aina ya B. Kule tumeona kwamba kunapatikana chanjo ya kujikinga na ugonjwa huu, lakini katika aina ya C mpaka sasa hakuna ugonjwa au hakuna chanjo ya kujikinga na ugonjwa huu. Sasa basi.